Erokamano jowadwa
Asanteni ndugu zangu,
kendo nyithind Nyasaye,
tena watoto wa Mungu,
gi hera mag Yesu Kristo.
kwa upendo wa Yesu Kristo.
Kawuono wanie e domnika mar 13
Leo tuko ibada ya 13
bang' Pentecost.
baada ya kushuka Roho Mtakatifu.
Pako Roho Chuny Mtakatifu kuom joote.
Kushuka Roho Mtakatifu kwa mitume,
Wago erokamano ne Nyasaye
namregeshea Mungu shukurani,
omiyowa neema mar chiewo
ametupatia neema ya kuamka
kendo jiwo e dalane
tena ya kuja nyumbani kwake
mondo wagone erokamano
ili tumpigie, tumregeshee shukurani
kendo mondo watine.
tena ili tumtumikie.
Watiyo ne Nyasachwa gi chunywa duto te.
Namtumikia Mungu wetu na roho yetu yote,
Watiyo ne Nyasachwa gi hera manie chunywa.
namtumikia Mungu wetu na roho na upendo yenye iko rohoni mwetu,
Watiyo ne Nyasaye kod paro ma magwa.
namtumikia Mungu wetu na mafikirio yetu.
Omiyo owacho ni wachiw ne giwa duto ma wan go.
Alisema tumtolee vitu vyote yenye tuko nazo.
Wachiwo chunywa
Namtolea roho yetu na mwili wetu
gi ringrewa gi wachwa
na maneno yetu
gi parruokwa duto.
na mafikiria yetu yote.
Mago duto watinego Nyasaye.
Yote tunamtumikia leo Mungu
Kaachiel kod mwandu ma Nyasaye omiyowa.
pamoja na mali yetu yenye Mungu ametupea,
Kata tin kata ong'eny.
hata kama ni kidogo ama ni nyingi,
Kar miyudo no goyo erokamano.
mahali penye mpata na namregeshana shukurani.
Ndiko kawuono wachonwa niya,
Maandiko leo nasema hivi,
ni jowetewa,
ati ndugu zangu,
singruok manotim gi Abraham kaachiel kod nyikwaye. Singruok manotim ahadi manotim gi Abraham
ile maagano ilifanywa na Abrahamu
kaachiel kod nyikwaye.
pamoja na wajukuu wake,
Ok kaka nyikwaye kende,
si kwa sababu wajukuu wake peke yake, kwa sababu wengi wao,
nikech ng'eny margi, to mana kuom ng'ato achiel kende,
kwa sababu kwa ya mtu mmoja tu peke yake,
en Kristo Yesu.
ni hiyo Kristo Yesu.
Mano noluong ni nyakwar Abraham.
Huyo aliitwa kama ni mjukuu wa Abrahamu.
Nyasaye nong'eyo ni ji mang'eny nobiro bedo nyikwa Abraham.
Mungu alijua tu watu wengi watakuwa wajukuu wa Abrahamu.
Omiyo nonyiso Abraham kodhi nonyikwayi nobed mang'eny kaka kweyo manie dho nam,
Abrahamu alipokuwa akienda kuomba mlimani, akaambiwa ati wajukuu wako watakuwa wengi kama mchanga wa bahari,
kata sulwe manie kor polo.
hata kama nyota za zilizo mbinguni.
Owacho ne Abraham ni joma noyie kuom Ruoth Nyasaye
Akasema, akamwambia Abrahamu, wenye wale watakubalia kwa mfalme wa Mungu watakuwa wajukuu wako.
ginibed nyikwayi. Koro omiyo nyikwa Ibrahim ng'eny.
Sasa maana naambia kwamba wajukuu wa Abrahamu ni wengi,
To singruok manoketi
na ile agano yenye iliwekwa
higni mokalo
yenye ilipita
nyaka kawuono ok nyal kethore.
mpaka leo haiwezi kuharibiwa.
Omiyo owacho ni singruok opogore kod chik.
Alisema agano ni tofauti na sheria.
Chik noket nikech waketho,
Sheria tuliwekwa kwa sababu sisi ni waharibifu.
kendo kwaseketho to imakowa iterowa e jela,
Kama tutaziharibu tunashikwa, tunapelekwa katika jela,
kata imiyowa twech manie dala
ama tunapewa kifungo cha nyumbani
nikech chik manoketi.
kwa sababu ya sheria yenye iliwekwa.
Lakini singruok owacho ni loyo chik,
Lakini agano nasema inashinda hizo sheria,
nikech chik singruok no ok onyal ruchore.
kwa sababu hiyo agano haiwezi kafutika.
Chik nyalo bagni,
Hiyo sheria inaweza ukaikosea,
lakini singruok to ok kethre.
lakini agano haiharibiki.
Koro gima ne Nyasaye owacho gi Abraham
Ile kitu yenye Mungu alisema na Abrahamu
ni kuom nyikwayi duto,
kwa wajukuu wake wote,
nitie achiel manotimo kod singruok,
kuna mmoja mnatafanya naye agano, wewe mwenye Yesu Kristo mfalme.
ma en Yesu Kristo. Kendo Nyasaye be notimo singruok gi Abraham
Tena Mungu pia alifanya agano na Abrahamu,
ni e kothi ma chieng' jawar nowuogie,
akiwa mbegu yako,
ndio Mwokozi atatokea.
kwa hizo mbegu zako ndio Mwokozi atatokelezea.
Nosingo ne Abraham kama.
Aliyemwagiza Abrahamu hivyo.
Omiyo kane ogik ndalo minyuolo Nyasaye,
Ndio maana ilipofika ahadi ilipotimia, alipomzaa Yesu,
ma en Yesu Kristo, to nowuok ka Abraham.
huyo Yesu Kristo alitoka kwa Abrahamu.
Abraham nonyuolo Isaka.
Abrahamu alimzaa Isaka.
Isaka nonyuolo.
Isaka akamzaa Yakobo na Esau.
Jakobo nonyuolo yawuoyi 12.
Yakobo alizaa vijana 12.
Kuom yawuoyi 12 ne nitie ng'at miluongo ni Juda.
Kwa hao vijana 12 kulikuwa mtu anayeitwa Juda.
Juda ni
Huyu Yuda,
ema Yesu Kristo oa e lwete.
hapo ndio Yesu Kristo ametoka mkononi mwake.
Yesu oa ka Yuda.
Yesu ametoka kwa Yuda.
Wuoyi mane Jakobo oketo ni koro obed kaka wuoyi maduong'.
Huyo kijana yenye Yakobo alikuwa ameweka kama awe kama kijana mkubwa.
Nimbe Jakobo noneno ka en pok otimo keth moro marach.
Kwa sababu Yakobo aliona hakuna hajafanya hajaribu kitu kimoja.
Ne nitie yawuot Yuda madongo, yawuot Jakobo madongo moloyo Yuda ni.
Kulikuwa vijana wa Yuda wakubwa wenye walikuwa wamshinda huyu Yuda.
To Jakobo ne ok omiyogi ludh loch.
Na Yakobo hakupewa fimbo la ushindi.
Nomiyo mana Yuda.
Alimpea tu huyu Yuda.
Koro Yuda ni
Sasa huyu Yuda
en ema Yesu oa kuome
ndio Yesu ametoka kwake na Bikira Maria.
gi Bikira Maria. En ema Daudi oa kuome.
Yeye ndio Daudi ametoka kwake.
Kapok Daudi obiro,
Kama Daudi hajakuja,
ne nitie ng'at ma iluongo ni Elimelek
kulikuwa kuna mtu anaitwa Elimelech
mane okendo nyako ni Naomi.
mwenye alimwoa mwanamke anaitwa Naomi.
Naomi nonyuolo nyithindo ariyo.
Naomi alizaa watoto wawili.
Naomi nonyuolo Malon
Naomi alizaa mtoto anaitwa Malon na mtoto anaitwa Kilion.
gi Kilion. Malon nokendo,
Huyu Malon alioa, huyu Kilion pia alioa.
Kilion be nokendo. Malon nokendo nyako miluongo ni Orpa.
Malon alioa msichana anaitwa Orpa,
Kilion nokendo nyako miluongo ni Ruth.
na huyu Kilion alioa mwanamke anaitwa Ruth.
Kane jogo otho,
Wale watu walipokufa,
Naomi nodong' gi mond yawuote ariyo.
huyu Naomi alibaki na wasichana wake wa ndugu yake wawili.
Noneno ni onge gimotimo kono.
Aliona hakuna kitu yenye anafanya huko,
Ber oduog e anyuola chuore
ili ilibidi arudi kwa wazazi wake, kwa bwanake, mahali penye aliolewa,
kama nokende mondo oduog odagi nikech nodhi gi chuore gi nyithinde to jogo oweye duto.
ili arudi aishi, sababu alienda na watoto wake na watu wamemwacha.
Koro nokwero mond yawuote ni un dong'uru ng'ato ka ng'ato odog dalagi.
Alikataza kila mwanamke akisema kila mwanamke arudi nyumbani kwao,
Odhi onwang' kendruok manyien.
aende apate uoaji upya, na wakakataa.
To ne gidagi. Ne gidagi kabisa.
Walikataa kabisa.
Nomedo sayogi ahinya
Alijaribu kuwabembeleza sana,
ma Orpa ne ojok.
alafu Orpa naye akachukizwa.
Nogo chonge piny onyodho lwet tere mane lwet dagi
Alipiga magoti chini akakisi ile pete iliyo katika mkono ya nyanyake.
manodok dalagi.
Yeye akarudi nyumbani kwake.
Lakini Ruth to nodagi.
Lakini mtu msichana anaitwa Ruth naye alikataa.
Nokone Naomi ni jou nobed jowa.
Alimwambia Naomi, watu wako watakuwa watu wangu.
Kama ichandrie wanachandre kodi.
Mahali penye utahangaika tutahangaika na wewe.
Kichiemo to an achiem.
Ukila mimi pia nitakula.
To kinindo kech to ananindi.
Ukilala njaa mimi pia nitalala njaa.
Omiyo ato ok naweyi.
Mimi nami sitakuacha.
En nodhi gi Naomi
Yeye alienda na Naomi,
ma giduogo nyaka thurgi ka.
wakarudi mpaka hapo nyumbani kwao.
Eka noyudo ng'at miluongo ni Boaz
Akapata mtu mwenye anaitwa Boaz, ndiye alimchukua akaishi naye,
mane okawe modak kode mane ginyuolo nyathi.
wakazaa mtoto.
Nyathino nonyuolo Jesse.
Huyo mtoto akaitwa huyo mama alizaa mtoto aitwa Jese.
Jesse nonyuolo Daudi.
Huyo Jese alizaa Daudi.
Daudi ma Yesu wacho ni en nyakwar Daudi.
Huyu Daudi ndiye Yesu anasema kwamba yeye ni mjukuu wa Daudi.
Mago joma oa ka Juda.
Hawa ni wote kutoka kwa Juda.
Omiyo koluongo Maria ni nyar jo-Juda,
Ndio maana akiitwa Maria msichana wa Yuda,
mano e kuma Maria bende oaye.
hapo ndio Maria pia ametoka.
Mano e kama anyuola Yesu nitie.
Hapo ndio uzazi wake Yesu pia huko.
Koa Daudi to biro ka Solomon.
Ikitoka kwa Daudi inaenda kwa Solomon.
Kanyo ema Yesu wuokie.
Hapo ndio Yesu ametokelezea.
Koro singruok mar Nyasaye
Sasa agano la Mungu
nopogore kod chik matin.
ilitofautisha na sheria kidogo.
Chik noketi ni ka waketho,
Sheria iliwekwa kwamba tukiharibu tunapelekwa katika kujajiwa.
titerowa e bura. To koseterwa e bura,
Ushapelekwa katika kujajiwa, hukumu.
ka bura oloyowa titweyowa
Hukumu ikitushinda tunafungwa
kata ichwadowa,
ama tunapigwa.
to koro wachno rumo.
Hayo maneno naisha,
Kata imiyowa chudo moro
ama tunapewa malipo fulani
maromore gi ketho marwa.
inatoshana hiyo kuharibifu kwetu.
Kwatieko chulo to richono koro rumo.
Tukimaliza kulipa hiyo dhambi sasa imeisha.
Koro wapuodhore onge
Sasa tumeachiwa, sasa tumehurumiwa.
Lakini singo to Nyasaye nosingo ne Abraham niya,
Lakini agano, lakini Mungu alikuwa ameagana na Abrahamu hivi,
ei nyikwayi kama jawar noaye.
katika hao wajukuu wako ndio Mwokozi atatokelezea.
Nobedo tol mabor ahinya.
Ilikuwa ni kamba ndefu sana.
Ma ji odhi Misri moduogo.
Watu wakaenda Misri wakarudi,
Ma ji ochako dak e piny higni mang'eny.
watu wakaanza kuishi katika nchi wengi.
Eka koro singruok mar Nyasaye ochopo
Ndio sasa hiyo agano ya Mungu ikatimizwa, ati Kristo mpaka azaliwe.
ni Kristo nyaka nyuol. Omiyo oganda Nyasaye,
Ndio maana watoto wa Mungu
wabedo ka warito chik
tuwe tu kwamba tunalinda sheria
mondo kik Nyasaye wang'wa.
ili Mungu asituchome.
Wabed ka warito singruok.
Tubaki tukilinda agano.
Nitie ji mang'eny ma Nyasaye osingonegi
Kuna watu wengi hapa yenye Mungu ameagana nao,
ni in ok nitho kapok ibedo gi mwandu.
hautakufa kama haujakuwa mwenye mali.
Samoro ng'ato onge mana nyathi.
Saa zingine mtu hana mtoto,
Nyasaye okoni ni ok nitho kapok ineno nyathi gi wang'i.
Mungu akamwambia hutakufa kama hujaona mtoto na macho yako.
Nyasaye okone Simeon jakuhani,
Mungu akamwambia Simon kuhani,
ok ibi tho kapok ineno warruok.
hautakufa kama haujaona wokovu.
Kane onyuol Yesu,
Yesu alipozaliwa
manoting' ka jakuhani,
akapeleka katika kuhani.
kaka noting'o nyathi Yesu,
Ila alipobeba huyo mtoto Yesu
owacho ni koro aseneno warruok.
akasema, sasa nitaona wokovu.
Ang'eyo ni ndalona koro rumo,
Najua sasa wakati siku zangu zimeisha,
nikech singruok mar Nyasaye osesiko ka.
kwa sababu agano la Mungu lishafika, lishatimia.
Ni chik ok singruok ok kethre.
Ile agano haiharibiki,
Ma kata bed ni piny chiek kata bed ni piny otho,
hata kama dunia inaiva ama dunia imekufa,
to singo mar Nyasaye to ok kethre.
na agano la Mungu haliharibiki.
Gino mosingo nyaka timre.
Kitu yenye ameagana mpaka itimie,
Koro nyaka wapog singruok kod chik.
mpaka tofautishe maagano na sheria.
Chik oketowa miyo wabedo joketho,
Sheria zimewekwa, tumekuwa watu haribifu,
to singruok to nyaka timre.
na agano nayo mpaka itimie.
Samoro inyalo neno ka gimoro otimore ne ng'ato.
Saa ingine unaweza kuona kitu imemfanyikia mtu.
Kare en gima Nyasaye nosingo ni ma to nyaka timre kuome.
Hii ni kitu yenye Mungu alikuwa ameweka agano mpaka imfanyikie huyu mtu.
Chieng' moro ji nopenjo baba,
Siku fulani watu walimuuliza baba, baba,
ni baba, janeko ni,
huyu mwendawazimu,
ang'o momiyo in dalagi to olokore iluongo lemo to en osiko mana ka janeko?
na mbona watu walikuwa wamegeuka wanaomba leje naye amebaki tu kama mwendawazimu?
En dak Nyasaye loke mondo obed ng'ama ber.
Yeye mbona Mungu asimgeuza awe mtu mzuri?
To baba nokonegi niya,
Baba akawaambia hivi,
nitiere singruok mar jachien kod koth joka ng'ato.
baba akamwambia kuna agano ya shetani na mbegu ya mtu.
Anyuola moro notimo tim moro.
Uzazi fulani ulifanya tabia fulani,
To jachien mane ginego cha nomako bura.
na yule shetani mwenye alimuua alimshikia sheria.
To en gima notimore chon.
Ni kitu yenye ilifanyika kitambo.
Koro jachien osebedo tol marach e anyuolani.
Sasa hiyo shetani imekuwa kamba mbaya katika uzazi wao.
Ka ng'ato otho to gini mako ng'ama chielo.
Huyu mtu akifa hii kitu inashika mtu fulani.
Ka ng'anjo otho to nitie gini mako nyakwar moro.
Tena fulani mtu akifa, huyu akifa tena inashika hata kama mjukuu fulani.
Koro gini bedo en gima oluwo joka ng'ato.
Sasa hii kitu inakuwa tu kitu ya kufuata watu.
Koro kane Legion obiro,
Lejo ilipokuja,
Legion noluongo ji duto,
Lejo iliita watu wote, hata wenye waliua,
nyaka joma noneko, nyaka joma ne jobilo mane timo ne ji timbe maricho,
hata wenye walikuwa na uchoyo, walikuwa wanafanyia watu mambo mabaya,
nyaka joma nokwalo ji kabisa.
hata wale watu wenye waliibia watu kabisa.
Legion Maria nolokogi
Legio Maria iliwageuza wakawa Legio Maria.
ma gibedo jo Legion Maria. To nitie dala ma Nyasaye nodonje
Kuna boma yenye Mungu aliingia,
mane oyudo ka jachien ni omako.
yenye ilipata huyu shetani ameshika.
To nogolo jachiendni kuom jogi duto.
Alitoa huyu shetani kwa watu wote.
Jachien nokone niya,
Shetani akamwambia hivi, niachie kwa mtu mmoja.
wena ng'ato achiel. Koro ng'ato achiel ni,
Huyu mtu mmoja huyu,
en jodalagi lemo.
watu wa boma lao wanaomba,
To jachien okwayo nowene ng'ato achiel.
na shetani ameomba kwamba achiie kwa mtu mmoja.
Nyasaye nokawo ng'ato achiel to owene.
Mungu akachukua mtu mmoja akamwachia.
E jal ma janeko ni.
Ndio huyu mtu mwendawazimu.
Huyu, hata ni huyu mtu mwizi huyu.
Kata jal ma jakuo ni. Nokwayo thuolo mondo owene.
Yeye aliomba nafasi kwamba aachiwe.
Nyasaye nokone ni dong' gi mano.
Mungu akasema abaki na huyo, na akifa
To kotho, to kik achak aneni e dalani.
na nisikuone katika kwa hili boma.
Koro jodalani kosiko e lemo.
Sasa katika hii boma wakibaki katika maombi,
To bang' janeko cha kosetho,
na baada ya huyu mwendawazimu akishakufa,
ok uchak une ka neko omako nyithindo.
hautaona tena wendawazimu umeshika kama tena watoto.
Kwayone nochopo mowene motho. Koro Nyasaye goyo bura ni ng'at manawene notho.
Maombi yake ilifika mpaka Mungu akamwambia yule mtu nilikuachia saa alikufa, huyo ndio uliniomba na nilikuachia.
Ema ne ikwaya. To naweyoni. Donge koro osetho?
Na sasa amekufa,
Koro orumo, koro onge.
sasa imeisha, hakuna.
Koro jomodong' owar.
Sasa wenye walibaki wote wameokoka, sasa wamebaki waombaji.
Koro gibedo jolemo. Koro gitimo singruok mar Nyasaye.
Sasa wanafanya agano la Mungu.
Ni ng'ama nowe tim anyuolane
Mtu mwenye ataacha tabia ya wazazi wake, tena ndio atafanya tabia mbaya,
ma nyicha gitimo maricho, manokwedre kod timbego,
mwenye ataepukana hizo tabia,
en enonwang' konyruok.
yeye atapata usaidizi.
Koro samoro en mano in.
Kwa saa zingine labda ni wewe.
Ae baba ochako puonjowa.
Haya, baba tena akarudi akatufunza.
Kane gibiro gi min gi,
Alipokuja na mamake,
ne gin kod buk
walikuwa na kitabu
mane gindike nying ji
yenye ilikuwa inaandikwa majina ya watu
manie piny Masira te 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 te,
yenyewe katika nchi
nyaka joma pok onyuol.
mpaka yenye hawajazaliwa.
To ne gindiko nying ji e bug Legion Maria.
Aliandika watu katika vitabu vya Legio Maria.
Koro ka nyingi nie bugno,
Kama jina lako liko katika hilo, kwa hiyo kitabu,
ibiro lamo Legion kata idong' gi ndalo 3 titho.
utaomba Legio hata kama baki na siku 3 ukufe.
To ka nyingi onge kanyo,
Kama jina lako aliko hicho hakuna hicho kitabu,
ibiro lemo alema e Legion ka.
utaomba tu hapa kwa Legio Maria,
To dakika mogik kichiegni tho,
na baada ya dakika kidogo kama karibu kufa, na roho yako inakufa na Mungu, unakufa mpaka uache hiyo Legio Maria.
to chunyi tho gi Nyasaye. Miwe Legion Maria. Midog e piny.
Na sasa urudi katika mambo ya dunia,
Kaeto itho ki japiny.
unakufa kama wewe ni mtu wa dunia.
Samoro sama ilemoni,
Sasa naomba hivi,
Nyasaye omiyi teko mang'eny.
Mungu amekupea nguvu nyingi,
Kata ka in jadolo titimo liswa,
hata kama ni kaishi na ukitoa ibada,
kata mana paro odiochieng' achiel.
hata uweze kufikiria hata siku moja.
To kata ka in ja checking, ticheko maler kabisa.
Hata kama ni mtu afanya cheki, una cheki una vizuri sana.
Kata in daktari Legion Maria tibiro chango ji nyowuoyo.
Kama wewe ni daktari pale Legio Maria utatibu watu sana.
Ogik dakika mogik,
Ikifika wakati wa mwisho unaacha maombi,
iwe lemo. Idok e piny.
unarudi katika mambo ya dunia.
Ne nitie osiepwa moro
Kulikuwa na rafiki yetu fulani
e dala kucho.
huko nyumbani,
Ne en ja Legion Maria.
yeye alikuwa ni Mlegio Maria, alikuwa anaitwa Joseph.
Iluonge ni Joseph. Nocheko kabisa.
Yeye alikuwa anafanya checking kabisa, tena alikuwa akiombea watu, watu walikuwa wakijaa katika boma lake.
Kendo nolemo ne ji. Ji nopong'o dalane. Nodhi aming'a mokoro owe Legion.
Alienda mara nyingi, akaja akashuka kama ameacha Legio, alafu akaenda akawa mganga.
Aeto odhi obedo ajuoga. Koro otimo timbe mag ajuoga.
Sasa anafanya tabia za uganga,
Ogolo gik moko obolo piny.
anatoa vitu vingine akiweka chini,
Koneno ka ng'ielore to owacho ni gini wacho kama.
akiona kama hivi anasema ati hivi inasema hivi.
Koro chieng' moro achiel Nyasaye noomo chunye.
Siku moja Mungu akaja akachukua roho yake.
Kane otere e polo,
Alipompeleka mbinguni,
nonwang'o din maber moloyo dinde duto ne en Legion Maria.
alipata dini nzuri, dini nzuri ni kwa dini zote Legio Maria alipata dini nzuri.
Koro ikone ni Okula in ok inyal biro ka. Iwachone ni Okula in ok inyal biro ka.
Akamwambia ati wewe kula huwezi ukaja hapa
Nikech nisewe kanisani.
kwa sababu uliacha hii kanisa,
Kama juoke wadu nitie cha.
mahali penye waganga wako wenzako wako ndio kule,
To kanyo neno ka mach liel to ji ywak.
na hapo wanaona moto ndio unawaka na watu wanalia.
Nokwayo thuolo ni dwoka uru mondo adhi alem.
Aliomba nafasi akasema, mnirudishie niende niombe.
Nodwoke moduogo.
Akarudishwa, akarudi,
Moluongo jo Legion Maria.
akaitwa na Legio Maria,
Mopimo negi gik mane oneno.
akawapimia vitu vyote alivyoona.
Gikone ni noduogo lemo.
Mwishowe akarudi akaomba.
Olemo madhi higni 6.
Ameomba zaidi ya miaka 6.
Tem ochako loye. Tem ochako loye.
Majaribio akaanza akamshinda.
Mochako odok e ajuoga.
Tena akarudi katika uganga.
Koro to ne ok obudho.
Sasa naye hakukaa, akakufa kama ni mganga.
Otho ka en ajuoga. Tiende ni nyinge ne onge e bug cha.
Kwa maana yake jina lake haliko kwa ile kitabu.
Mar ariyo, ne gin kod ashpe maduong'
Ya pili, walikuwa na ashpe kubwa
moting'o yath matakatifu
yenye imebeba dawa takatifu yenye imetoka huko mbinguni.
moa e polo kucho. Ne gitweyo ashpeno ne gikiro e piny.
Walikuwa na njia hiyo dawa katika nchi.
To kuonde mane pigno olwarie,
Mahali penye yale maji yalikuwa yameanguka.
miyo moko obedo gi mwandu,
Wengine walikuwa na mali,
miyo moko ji osomo mobedo gi hawi.
wengine wametoa mpaka wakawa na baraka.
Ji mane pigno olwar kuomgi
Watu wenye yale maji yaliwatonia kwao
emolamo Legion Maria.
ndio wamuomba hii Legio Maria.
Kata lowo manolwareno kama Nyasaye ong'oyo gi pigo.
Hata ile maji mahali penye hiyo udongo, hiyo maji matunda ndio Mungu alimega udongo akakumba nayo.
Ibiro lamo Legion kata idhi higa 90.
Utaomba Legio hata uwe kama miaka 90.
Nyasaye biro kawi moteri e polo.
Mungu atakuchukua mpaka uende mbinguni.
Koro Legion lamo tek.
Legio kuomba ni ngumu.
Odwaro ka noluongi.
Inataka kama uliitwa.
To kane ok oluongi,
Kama haukuitwa
ibiro bedo abeda iye kanyo,
utakuwa hapa ndani,
gikone ibiro aye.
mwishowe utaondoka.
To ka Nyasaye,
Kwa Mungu
ji mang'eny odhiye nikech dwaro
watu wengi wameenda kwa sababu wanataka,
kaluwore kod shida ma wan go
kulingana na zile shida zenye tuko nazo
moterowa mondo walam Legion Maria.
yenye nimetupeleka ili tuombe Legio Maria.
To ka shida no orumo,
Hiyo shida ikikuishia,
to ng'eny ji wigi wil
watu wengi kichwa chao sasa wanasahau ile shida yenye nipeleka pale.
gi shida manotere kanyo. Mae chako donji e tim moro
Anarudi anaanza tabia zingine.
ma koro ok nyal tere e Legion.
Sasa haendi akafanya.
Alafu nitie ng'ama biro
Alafu kunaye mwenye anakuja,
ma en nitie gimoneno
kunaye kitu chenye aliona yenye imempeleka hapa kanisa, imemleta hapa kanisani.
matere e kanisa. Ng'ani biro lemo kwa muda matin.
Huyu mtu ataomba tu kwa muda kidogo, hata kama yeye ni mwizi,
Kata kojakuo, okalo to oneno wuoch mabeyo e dho kanisa.
akipita akiona hapo viatu vile hapo mbele ya kanisa, akasema hapa ndio nataka kuomba.
Koni kae madwa lemie. To chieng' mokwalo wuoche ma nengone tek,
Na siku nyateba viatu yenye bei yake ni ghali, hata arudi tena hapa,
ok ochak oduogi. Nikech gima nokele osetimo.
kwa sababu kitu kenye kilimleta hapa asafanya.
To kata kobiro e tim moro marach,
Hata kama alikuja kwa tabia nyingine mbaya,
obiro biro kichore gi chien.
atakuja tu ajifiche kwa nyuma.
Ong'iyo wenge ji.
Anaangalia tu macho za watu,
Omanyo ng'ama pache nyalo romo kode.
anaangalia mtu mwenye akili yake inaweza ikatosana na yake.
To koseyudo gimodwarono,
Akipata kile chenye anataka hicho,
koro wich kuot make koro ok onyal lamo Legion.
sasa hivi namshika, haendi akaomba hii Legio,
Nikech en ng'ama norawo,
kwa sababu yeye ni mtu tu alikuwa amepita,
ne ok en jakanyono.
hakuwa mtu wa hapo.
Koro akwayi mondo ibed jakanyono
Sasa nawaomba wewe mtu wa hapo
mobiro lamo Nyasaye man kod geno
mwenye utakayeomba Mungu, mwenye akae na tegemeo,
ni dwa dhi chamo ngima ma ok rum.
anataka kwenda kula uzima wenye uzima hauna mwisho.
Sama idhi chamo ngima ma ok rum nyaka isandri.
Kama unataka kwenda kula uzima wenye hauishi mpaka uhangaike.
Ji mang'eny kobane gi wach moro marach to koro ok odhi e kanisa.
Mtu fulani hapa akiwekwa na maneno mabaya, sasa anasema mimi siendi kanisani.
Ni kanisa no weche ji richo.
Atasema kanisa maneno watu ni mabaya.
Ere kama ber e piny mwadake ni?
Wapi mahali pazuri katika hii dunia yenye tumeishi?
Kidhi e kong'o to ema ji gore.
Ukienda katika pombe ndio watu wanapigana.
Kidhi e thum to kanyo ema ji gore nyong'oyo.
Ukienda katika mziki na pia ndio hapo pia watu wanapigana.
Raha yote midhiye kanyo ema ji gore machuore gi pala.
Raha yenye kwa hapa hakuna, yenye tuko hapa watu kutoka wanadungana visu.
Kama ber onge.
Mahali pazuri hakuna.
To gimineno chwanyi no,
Kitu chenye muona kama kimekuudhi,
gima wacho ni nokelo ng'acha e gima chwanyi.
ile kitu chenye muona imeleta ule mtu, hiyo ndio imekuudhi.
Nikech ng'ato ni ka mar ketho chuny ji.
Kwa sababu mtu yuko hapa kuharibu roho za watu.
Kobane ji weche maricho,
Akiwekwa na maneno mabaya,
to en oduogo okudore oling'.
Yesu anarudi ananyamaza.
Owe ka ng'ato koro ok bi lemo,
Anaacha kama mtu aji katika aji kani kuomba,
okoni maka nobiro temo.
sababu yeye alikuja kujaribiwa.
Kare en emochwanyo chuny ng'ato.
Kwa sababu wewe umeudhi ile roho ya mtu.
En osiki mosiko man kanyo ma ok wuogi.
Yeye ni ile kitu ikishika hapo yenye haitoki.
Nyasaye be ng'iyi koni tim atima tibiro ol.
Mungu naye anakuangalia anasema tu fanya tu.
Akwayi ni mondo ilam Nyasaye.
Na kuomba uombe Mungu.
Bed king'eyo ni kama wabire ni,
Uombe ujue, kaa ukijua mahali pe tumekuja hapa.
jachien be nie iwa
Shetani pia uko hapa ndani yetu.
matemo yie mar ng'ato.
Yeye anajaribu imani ya mtu.
Oyudo ka yieni yom yom,
Akipata kwamba imani yako ni nyepesi nyepesi, hiyo ndio sasa umeacha hiyo maombi.
mano e kaka iwe lemo. To koyudo ka yieni otegno,
Akipata kwamba uko na imani yenye nguvu, hata ambaye maneno ya aina gani, utachukua kama mwendawazimu,
kata owachni wach machal nade, ibiro kawe ka janeko. Ibiro kawe ka ng'at moro ma pache tin.
utachukua kama mtu mwenye akili yake ni ndogo.
Kaeto iwacho ni dong' mano e kaka en.
Alafu anasema hivyo ndio hayuko.
Ka pache osekale,
Kama akili yako ishapita, sasa utaomba tu.
to koro ilemo alema. Ibiro ka en be owere kodi.
Utaona sasa pia ameachana na wewe.
Chako ogamore kuom ng'ama chielo.
Tena anaanza na mtu mwingine.
Omiyo wabed gi yie matek
Ndio maana tuwe na imani yenye nguvu,
mondo wadhi kod chandruok gi masiche mwaneno e pinyni.
ili tupite na hizi shida zote yenye tunapatana nazo,
Mondo chieng' moro wadhi wacham ngima.
ili siku moja tuwe tule uzima.
Ngima en mar ji duto.
Uzima ni watu wote,
Ng'ato ang'ata modware
kila mtu mwenye anataka atapata.
biro yude. Injili ma kawuono puonjowa
Injili ya siku ya leo imetufunza
ni chieng' moro Yesu nokalo ka Jeriko
siku moja Yesu alipita mahali inaitwa Yeriko akienda Yerusalemu.
odhi Jerusalem. Nokalo Jeriko kanyo
Alipita hapo Yeriko hapo,
to nonwang'o jomoko
alikutana na watu wengine, watu 10,
ji 10 ma joradhoho.
watu wenye ukoma.
To jogo nochung' gi chien.
Hawa watu wakasimama na nyuma,
Ne gikok niya,
wakapiga kelele wakisema hivi,
Japuonj Yesu konywa.
Mwalimu Yesu tusaidie,
Kiyie to ketwa wabed mangima.
ukikubali tuweke tu watu wazima.
Yesu nokonegi ni usebet mangima koro dhi ugo erokamano e kanisa mar Nyasaye ne jokuhani madongo.
Yesu akaambia mshakuwa wazima, endeni mrejeshe shukurani katika kanisa yenu katika makasisi wakubwa.
Gikaw mich ma gin go mondo giter ne jokuhani.
Alafu mchukue zawadi yenye mko nazo mpelekee hao makasisi.
Nikech chon ng'ama nong'ol ne ok donj e hekalu mar Nyasaye.
Kwa sababu kitambo mtu mwenye alikuwa yuko na alama alikuwa ingi katika hekalu la Mungu.
Asa kaka jaradhoho to koro ok donj e od Nyasaye.
Hata kama mtu mwenye ukoma pia ingi katika hekalu kanisa la Mungu.
Lakini koro Yesu nokoni teruru michu mondo uchiw kama ni kare.
Yesu akasema pelekee roho zenu,
Mondo jogo oneu ni magi donge joradhoho ka to kare gipuodhore.
ili watu waone hata watu na ukoma pia wamepona.
Kane gin e yo,
Walipokuwa njiani,
ne nitie ng'at moro
kulikuwako mtu mmoja,
mane ja-Samaria.
yeye alikuwa ni Msamaria.
En noparo gi e chunye.
Yeye alifikiria hii kitu katika rohoni mwake,
Owacho ni ng'ato ochanga nono,
akasema ule mtu ameniponya bure, hakuna kitu nimempea,
maonge kata gima amiye. Adok gone erokamano.
narudi kumregeshea shukurani.
Nobiro mogo monindo piny gi iye.
Alikuja akalala chini kifudifudi na tumbo, vile si wote tunalalia chini tukimlalia Baba.
Kaka wanindo piny ne baba cha. Nomiyo Yesu Kristo luor,
Alimpatia Yesu Kristo
heshima, monindo gi bund iye.
heshima, akalala na tumbo,
Basi nokone Nyasaye ni erokamano.
akamwambia Mungu shukurani.
Yesu nong'iye,
Yesu akamwangalia.
mowacho ni jogi donge gin ji 10,
Yesu akasema, sasa watu walikuwa ni watu 10, watu 9 wako wapi?
to ji 9 ere? Onge kata ng'ama oduogo mondo ogone Nyasaye erokamano.
Hakuna mwenye amerudi kumregeshea Mungu shukurani.
Mak mana jamwani.
Ni huyu tu Msamaria huyu.
Jo-Juda kata jo-Galilea ne luongo jo-Samaria go ni mwache.
Wajuda ama Wasamaria walikuwa wanaita hao kwamba ni
Joma nikech gin joma ne ok winjre ga go.
kwa sababu ni watu wenye walikuwa hawaelewani nao.
Koro joma ok winjre gi dho jo-Hibrania ne iluongo ni mago mwache
Watu walikuwa hawaelewani walikuwa wanaitwa kama ni Wasamaria kwa sababu ni maadui.
nikech gin jowasigu. Owacho ni jali emoduogo ka kende.
Huyu mtu ndiye amekuwa amerudi hapa peke yake.
Okone ni yieni opuonyi,
Akaambia imani yako imekuponya, enda safari, rudi nyumbani kwako.
chak wuoth idhi dalani. Mano e kaka Yesu notieko wachno.
Hiyo ndio Yesu alipomaliza hayo maneno.
Koro wan be wabiro ka wan gi dhoho e chunywa.
Sisi pia tumekuja hapa tuko na shida rohoni mwetu.
Mano e gima omako chunywa.
Hiyo ndio kitu imeshika roho zetu.
Omiyo kwabiro to wanindo gi bundwa piny.
Tukija hapa tunalala tumbo chini,
Kwakwayo Nyasachwa ni mondo owenwa.
Tukiomba Mungu ili atusamehe,
Ong'wonwa kuom makosa ma watimo.
atuachie katika makosa yenye tumefanya,
Nikech wadak e piny richo.
kwa sababu tumeishi katika nchi ya dhambi.
Koro nyaka watem matek walam Nyasaye.
Mpaka tufanye juu na chini tumuombe Mungu.
Erokamano oganda Maria.
Asanteni watu wa Maria.
Nyasaye med gwedhowa gi mago manyaka chieng' uru yie.
Amen.